Mimi naitwa Captain Charles Mkumbi, nipo hapa katika bandari ya Kiwira na hii ni meli mpya, meli ya MV Mbeya 2. Na leo tulifanya testi ya kawaida, tulikuwa na watu wa TASAC. Kwa hiyo katika testi ya kawaida tulitoka nayo hapa tukaenda nayo Matema na tumerudi nayo salama. Hii ni landcraft, kwa hiyo inaweza katua sehemu yoyote ile, ikaenda ikapaki sehemu yoyote. Kwa hiyo tulipokwenda Matema Beach tukailand ikakaa, na tulipotoka tumekuja hapa pia kama hivi mlivyoona tumeiland pia imekaa. Kwa ujumla katika kuiangalia testi ya mwanzo tunaangalia vyombo vyote kama vinafanya kazi vizuri. Kwa hiyo kuna echo sounder, kuna GPS, kuna rada, rada ziko mbili na skana zake, kuna magnetic compass, vyote vinafanya kazi vizuri. PA tumeitest inafanya kazi vizuri, yani public address kwa ajili ya kwa sababu hii ni meli ya abiria, kwa ajili ya kutangazia abiria katika deki zote. Kwa hiyo kuna deki tatu, kuna VIP, kuna ordinary class pamoja na deki ambayo wanakaa wafanyakazi wa meli. Nikisema deki nasema tu sehemu ya accommodation, sehemu ambayo watu wanakaa. Kwa hiyo kwa jumla meli iko vizuri na mimi kama captain nimeridhishwa kwa ubora wa chombo hiki. Labda tuangalie tu TASAC watakapofanya kazi nao wameona mapungufu yao, kama ni mapungufu wameyaona, nao watakuja kwa sababu ya kutoa certification, kutoa certificate ya meli. Chombo hiki kikiwa kwenye maji, behavior yake jinsi kinavyogeuka kiko vizuri zaidi kwa sababu kina power kubwa, kina nguvu kubwa. Kwa hiyo pia kina speed nzuri kuliko vile vingine. Vile vingine mbele kwa sababu ni vya mizigo vinakuwa flat, lakini hiki mbele kimechongoka kwa ajili ya kukata maji vizuri, kwa hiyo kina speed nzuri. Tumepata noti 11 mpaka 11.5 full speed.
Ukisema noti moja kwa mtu wa kawaida.
Kwa ground speed inakuwa ni kama kilomita ngapi kwa saa?
Kwa ground speed tukichukulia kwa noti, ground speed unaweza ukazidisha mara ngapi? Kawa 1.82, 1.852. Kwa hiyo kwa tunasema kilomita 1.5, 1.852 ni sawasawa na nautical mile 1. Kwa hiyo tunafanya tu conversion pale ya kilomita into nautical mile.
Unajisikiaje kuwa Mtanzania wa kwanza kapteni kupata nafasi ya kujaribu chombo hiki?
Najisikia furaha na kama Mtanzania, na chombo pia kimetengenezwa na Mtanzania, unaona jinsi watu tunavyokuwa tunashirikiana na kupata faraja. Zamani tumezoea vyombo vinaletwa na wazungu na nini, lakini sasa vitu vinatengenezwa na Mtanzania mwenzetu, na sisi Watanzania pia tunashiriki katika kuzitest. Kwa hiyo na tunaviona kwa sababu tumepitia vyombo vingi tofauti tofauti nje ya nchi, tukiangalia na hiki tunaona hamna tofauti. Kwa hiyo tunajisikia faraja sana kwa Mtanzania mwenzetu kutengeneza chombo kama hiki ambacho ni cha kisasa na kina vyombo vya kisasa vya kuendeshea meli, safety iko nzuri. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo.